Miriam Odemba ameamua kumwomba msamaha HARMONIZE. Kama unakumbuka vizuri, yalitokea mengi sana hapo nyuma ambayo kama yalikupita nitakuja nikufahamisha baadaye, lakini kwa sasa acha nikusomee hiki ambacho amekiandika. So ameandika barua ya wazi kwa HARMONIZE. Imepita mwaka na zaidi tokea niseme natoka kimapenzi na IBRAAH, msanii wa lebo ya Konde Gang chini ya nguli wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE. Kiukweli jambo lile lilikukwaza sana na ukaniambia huku ukinipa ushauri mzuri tu, lakini nilikugeuka nikaendelea nalo. Mnisamehe sana wa Tanzania. Ile kiki ilisababisha nikosane na watu wengi, huku baadhi ya mambo yangu kwenda vibaya, huku watu wangu wa karibu kunibeza nikijua wewe ni rafiki na mdogo wangu kipenzi na tena tunaheshimiana sana. Nimeamini kuna aina ya watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, tena usiowadhania, ili ukutane nao kwa ajili ya kukupa matokeo mazuri. Binafsi nimekaa na kujitafakari, nimeona kabisa nilikwenda kombo. Hivyo kama muungwana sina budi kutambua makosa yangu na kurudisha amani iliyopotea kati yetu. No matter what, I'm your big sister na kamwe sitakudharau. Nimejifunza ukiwa maarufu lazima kuwe na makundi makubwa mawili, wanaokushabikia, kukusupport na wanaokupondea na kukudharau. Kama dada yako nasema tusameheane sana kabla ya mwaka haujaisha ili nipate baraka za Mungu. Tuanze 2024 kwa furaha na amani. Nimefanya haya kwa upendo na kujali ili tuendelee kuheshimiana. I am very sorry HARMONIZE. Jua mimi ni shabiki mkubwa wa kazi zako. Tuendelee kupeana ushirikiano kwa shida na raha, sisi ni wamoja. Hashtag Miriam Odemba. So ameamua ku apologize, kuomba msamaha. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba issue ilianzia pale ambapo zilizuka tetesi za kwamba Miriam Odemba anatoka na IBRAAH, na ilikuwa ni baada ya Miriam kutua Tanzania akitokea Ufaransa ambako anaishi, na IBRAAH akaenda kumpokea pale airport na nini. Lakini baada ya hapo Miriam Odemba akaanza kutangaza kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na IBRAAH, kitu ambacho IBRAAH alikuwa anakikataa. Nimefanya interview na IBRAAH mara mbili katika hicho kipindi ambapo hizo stories zilikuwa zimepata nafasi huko social media. Alikataa mara zote, akasema yule ni dada yangu na hatuna mahusiano yoyote zaidi, tumekuwa tu marafiki, ananishauri baadhi ya vitu. Lakini hata kama hizi interviews IBRAAH amefanya mara kadhaa akikanusha, bado haikubadilisha msimamo wa Miriam Odemba. Yeye aliendelea kusema kwamba ana mahusiano na IBRAAH na iko hivyo. Na kuna kipindi akaanza kumshambulia HARMONIZE. Alishaongea vitu vingi sana kumhusu HARMONIZE, kwamba anampoteza IBRAAH, vitu vingi sana. Na kuna kipindi akasema kwamba anaonea wivu penzi lake na IBRAAH. Sasa kumbe ilikuwa sio ukweli, hakukuwa na mahusiano kati yake na IBRAAH. Na hapa ana apologize kwa sababu anasema HARMONIZE alimfuata na kumpa ushauri mzuri kwamba hiki anachokifanya sio kizuri, sio sawa. Lakini yeye baadaye akaja kumgeuka na kufanya vinginevyo. Ila mwisho wa siku amejikuta kwamba anagombana na watu kama ambavyo ameandika. Anasema mpaka watu wake wa karibu ilifika time wakagombana kwa sababu ya mambo kama haya. So hapa anamuomba msamaha HARMONIZE na anasema yeye ni shabiki yake mkubwa, anaomba wasameheane ama amsamehe ili mwakani 2024 waanze mwaka wakiwa vizuri kabisa, au sio? Una mtazamo gani? Najua ulikuwa unafuatilia hii issue yote toka imeanza mpaka imefikia hapa. Niambie kwenye sehemu ya comments take yako ikoje, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.